Nakumbuka maneno mazuri, maneno yenye mazingatio aliyasema mtu ambaye kwamba hajaondoka ulimwenguni zamani, kaondoka juzi juzi tu kama sijakosea tarehe 1, aliyekuwa rais wa Tanzania wa pili Ali Hassan Mwinyi, ambaye sasa hivi ni marehemu. Alisema kitu kizuri mno chenye mazingatio. Kasema nini? Anasema maisha ya mwanadamu ni hadithi. Anasema hivi, maisha ya mwanadamu ni hadithi. Basi fanya bidii ndugu yangu, hadithi yako iwe nzuri, wale watakaosimuliwa hadithi yako wafurahike na wabebe mazingatio. Na hili tutakubaliana kwa pamoja wote, hili tutakubaliana kwa pamoja sote. Kuna watu wanaishi katika huu ulimwengu huwa hata hawahadithiani, lakini ile siku anaondoka ulimwenguni ndio sasa tunaanza kupata habari zake, hadithi zake, mipango yake. Huyu mtu vipi? Huyu mtu alikuwaje? Huyu mtu ni vipi? Sasa ikiwa wewe hadithi yako umeifanya ni hadithi mbovu, ilikuwa umeacha nini wale watakao kuja kuhadithiwa? Kwa kuwa maisha ya mwanadamu ni hadithi, na hadithi huzungumziwa kwa mdomo, ni kitu ambacho kwamba kimefanyika, alafu unaelezewa wewe, wewe haupo, ama aliyefanya kamwe hayupo. Basi itengeneze hadithi yako, wale ambao kwamba watahadithiwa basi wabebe vizuri, wanufaike salama kwa mpango uliokuwa mzuri. Asa ikawa kule kunufaika na hadithi zako nzuri, kule kuwezeka na hadithi zako nzuri, na wewe pia ukapata fungu. Umefanya kitu kizuri, jamii ikapenda, ikaeleza na wengine, wengine wakawajibika, wanajaribu kuiga kile kitu, wewe unapata kitu. Basi fanya bidii ndugu yangu, hadithi yako iwe ni mzuri baada ya wewe kuondoka katika ulimwengu huu. Na sasa itengeneze hadithi yako kuwa ni salama katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani unaokuja. Natumai kesho kutwa tayari hapo tunaingia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuwe na maandalizi ya kiibada. Lakini kwa bahati mbaya Waislamu wetu sisi wa kileo, maandalizi tunayoyafanya, tunafanya maandalizi ya vyakula vingi tu ndani ya nyumba, hatufanyi maandalizi ya ibada. Ukaandaa msafu wako, huu ndo msafu mwenyewe nitadili nao Ramadhani mwanzo hadi mwisho. Huu mswala wangu mwenyewe nikiwa nyumbani na swali, hii tasbihi yangu hapa, nafanya ibada, istighfar kwa wingi. Ufanye maandalizi ya vitu hivi. Lakini wengine wetu tupo radhi, mtu hana kitu akachukue hata loni hasu. Lengo nini? Anapanga budget nyumbani. Jua Ramadhani inakuja bwana, jua Ramadhani tena lazima tujipange. Mimi sitaki lawama, nataka nikikaa basi nikifika kila kitu kipo. La. Kupanga budget yako nyumbani, panga, haujakatazwa, lakini fadhilisha zaidi mipango ya ibada. Fadhilisha zaidi mipango yako kati ya mafungamano yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakana baadhi sahabati, na walikuwa baadhi ya maswahaba, yaqumuna lailan, wakisimama usiku, wayaqrauna alqur'ana, wanaisoma Qur'ani kamilan, ukamilifu, fi lailatin wahida, katika usiku mmoja. Haya yote wanayafanya ni maandalizi, ujue si tu wako ndani ya Ramadhani, la, ni maandalizi. Tunakwenda kwenye Ramadhani, nafanya maandalizi. Yani mimi nina mazoea kwamba usiku mzima mimi naweza kuisoma Qur'ani mzima kwa usiku mmoja. Wanasimama usiku, wengine wanasimama wakiswali, wengine wanasimama usiku kwa ajili ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, wengine wanakuwepo usiku ule hawalali. Anadili na kitabu cha Mwenyezi Mungu, anaisoma Qur'an. Haya yote ni maandalizi wanayafanya. Tunakwenda kupokea mheshimiwa mkubwa anakuja, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mimi na wewe tunaandaa nini? Tunaandaa mbinu nyingi, tunaandaa mambo ambayo kwamba hayana.
Manufaa ndani ya maisha yetu, hayana manufaa kabisa. Ndugu zanguni, muda mwingine mwanadamu hutakiwa akae kimya akitizama mipango inavyoendelea katika mipango ya kimaumbile. Na hata ukimsoma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sira zake, kabla hajawa mtume, twaambiwa na vitabu kwamba mtume ilikuwa wakati mwingine hukai, hafanyi chochote, haleti istighfari, hafanyi ibada. Jambo lake ilikuwa anauangalia ulimwengu, anaangalia maumbile ya Mwenyezi Mungu, anaangalia mipango ya Mwenyezi Mungu, akiliangalia anga hivi namna lilivyokuwa, akitizama ardhi Mungu alivyoitandika, miti hii yote anaangalia, anakuwa na yakini. Jambo la kufanya hivyo ni kwa sababu ya kupata uhakika wake, kwa sababu mimi leo nipo hapa nafanya mipango yangu ya kimaisha na dunia, lakini nikiangalia harakati ambazo zipo, lazima niwepo na uhakika wa kuwa mimi nitaondoka katika ulimwengu. Na zaidi na zaidi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa sana, vitabu vinatuambia akikaa sehemu za makaburi, kwa sababu ndio ardhi pekee ile ambayo kwamba inakukumbusha wewe ulikotoka na unakokwenda. Akikaa akiangalia, hawa wote walikuwa watu, walikuwa na mbio zao katika dunia, hawa walikuwa wakishughulika. Leo wako hapa, leo ni mchanga, futi 6 chini, si chochote si lolote, umezikwa na nguo moja tu, hiyo nguo ni moja peke yake umepelekwa nayo, hakupewa hata buti, haukupewa pengine kofia, haukupewa saa, haukupewa mshipi, haukupewa chochote kile. Na hivyo vyote wewe ulikuwa ufanya nini huko duniani? Ulikuwa navyo. Huvai suruali bila mshipi, huvai trouser yako bila ya bukta, huvai bukta bila ya boksa. Na wengine walikuwa wanapenda upambe, akivaa kwa kumachisha mwenyewe, kala hii na kala hizi na bebana hizi anavaa, saa mkononi. Lakini kule unakwenda saa huna, pete huna, huna chochote. Hayo ni mambo ya kukaa mwanadamu ayazingatie na kukaa na kufikiria. Vitu kama hivi ukivizungusha kwenye akili, utaona umuhimu wa kukaa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufanya ibada zake na kudumu na ibada. Lakini tumekwenda kughurika zaidi na dunia, kuona kwamba kana kwamba hii ni dunia tutaishi milele. Ndugu yangu, hakuna anaishi milele hapa duniani. Ikiwa Qur'an yamwambia Mtume innaka mayitun wa innahum mayitun, wewe utakufa na huyu jamaa pia ataondoka. Mimi na wewe kwa tunakuwa na tamaa ya kuwepo hapa ni la. Tujitolee na tujipange kuhakikisha tunakwenda kuukabili mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuyafanye yaliyokuwa sahihi, tuyafanye yaliyokuwa na ubora mkubwa kabisa. Tusifanye bora kufanya, la, fanya kitu bora. Tusifanye bora kufanya, la, fanya kitu bora kilichokuwa na ubora mkubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tujitolee na tarawehe, tujitolee na Qur'ani, tujitolee na tasbihi, tujitolee kusikiliza madarasa mbalimbali. Asa Mwenyezi Mungu akatujalia kheri kati yetu sisi na maisha yetu. Fa idha inqata'a al-ayyam, pindi zinapokatika masiku, bado tupo katika kuwasoma masahaba mbinu ambazo kwamba ilikuwa wakizifanya namna ya kukutana na mwezi wao mtukufu unapowaelekea. Fa idha inqata'a al-ayyam, pindi yanapokatika masiku, kaana sahabatu, walikuwa masahaba yatarakabuna hilala shahra Ramadhan wayakhrujuna fi llaili lilbahthi anhu wayahrisuna ala listiqbalihi bifarahi wa shauqi. Masiku yanapokatika, siku zinakwenda, Mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio unakuja. Wao walikuwa wakifanya juhudi kuupeleleza hunu mwezi, na hapa ndipo mahalu shahid ambapo kwamba sasa nitawaomba kwa umakini na utulivu kabisa, muniazime masikizi yenu na utulivu wenu na fikra zenu, kwa sababu sasa tunakwenda kuingia kwenye jambo muhimu ambalo kwamba lina utata ajabu. Na huu utata huo mara nyingi ukichunguza ni siku moja tu peke yake. Huu utata huwa unakuwa siku moja peke yake, lakini watu watatukana napo, watu watasemezana vibaya, watu wataambizana makosa na kuwekana kule, wakati ni kitu ambacho kwamba kipo salama. Ni mimi na wewe tuwajibike na ile njia ambayo kwamba Mwenyezi Mungu na mtume wake wametuwekea, tuwe kwenye salama. Kwa hiyo maswahaba walikuwa wakijitoa wao, siku zinavyokatika huamka usiku wa haswa kupeleleza, kuangalia. Huamka usiku kuangalia mwezi. Kwani mwezi unaandama usiku? Mpaka wanaangalia nini haya maswahaba? Kitu ambacho kwamba wanakitizama hapa ni kitu chenye umakini ambacho kwamba kinakupeleka kwenye kuona mwezi. Katika tarehe 1 hadi 29 ama 30 kuna siku moja peke yake, hiyo siku huwa hakuna mwezi. Na mara nyingi vitabu vinatuambia ni siku tarehe 29 au tarehe 30. Ikiwa mwezi utaandama 30, tarehe 29 usiku wake mwezi husafiri. Na hiyo siku huwa hakuna mwezi, anga zima. Maswahaba walikuwa wakifanya hii juhudi sasa. Usiku wa manane mtu anaamka saa 8 saa 9 anatizama, je, huo usiku mwezi ulikuwepo kwenye anga? Saa 9 saa 10 mwezi ulikuwepo kwenye anga? Hakuna, muda wote mpaka alfajiri sijaona mwezi. Anakuwa na uhakika kwamba hiyo siku mwezi huo umesafiri kwenda wapi? Kwenda huku. Unashinda, alafu siku wapi tunauona ule. Kwa nini wafanye hivi? Kwa sababu ni juhudi wanafanya kuhakikisha wanakuwa kwenye usawa na kuitumikia hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pale Mtume alipowaambia umma, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni kwa kuona mwezi. Hapa Mtume kazungumza na wengi, sumu, fungeni, fungeni ni wafuasi wangu, fungeni liruyatihi, kwa kuona, yani macho yako yashuhudie ule pale. Na vile vile pia swalini Idi liruyatihi, kwa kutizama ule. Sasa kazi ya maswahaba walikuwa wakiufuatilia tarehe kwa tarehe, siku hadi siku, usiku hadi usiku, mpaka wafike kwenye usalama. Wanafanya. Je, sisi leo tunafanya hivyo? Tunawajibika na hivyo? Kamwe hata hizo tarehe wengi, naamini hapa tulipo sote tukianza kuulizana moja moja, leo tarehe ngapi Shaabani? Hakuna anayejua. Mimi sijui ustadhi leo kwa tarehe ngapi? Taanza kumtafuta ustadhi. Hatujui tarehe kwa sababu hatufuatilii. Mambo yetu ya kidini tumeyaacha kando, na ndio maana tunatatizwa, tunayumbishwa. Ambalo hili ni jambo ambalo kwamba kila mmoja ajitoe pamoja na viongozi wetu. Jitoe kwanza wewe, kisha umsikilize na kiongozi wako. Lakini hatujitoi wala hatushughuliki. Mtu amekaa nyumbani tu hasa anakaa anategea kuangalia, nasikiliza hapo utasemaje, simu inasemaje hapa ndani kwenye mtandao hapa Facebook wanasemaje hapa. Wale wanaosema kwenye Facebook pia binadamu wana ubinadamu. Kwa hiyo anaweza kukudanganya pale, kama tunavyoona kwamba udanganyifu unakuwa mwingi. Tufanyeni juhudi wenyewe, hasa tukiendelea kukubaliana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tufanye juhudi. Maswahaba inapofika tarehe 29 kuelekea 30, wakishafanya ibada yao ya magharibi, huacha shughuli zao zote kuhakikisha kutafuta mwezi, kama ni mwezi wa kuingia ndani ya Ramadhani ama ni mwezi wa kuingia kwenye Idi.
Hutafuta, wakaangalia ule ule pale, ule ule pale, tumeshuhudia ule pale, ule pale. Basi haya, kama tunaingia kwenye Ramadhani haya, kama tunatoka kwenye Ramadhani kuingia kwenye sikukuu haya, lakini tumeuona wanaifanyia kazi hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kinyume na leo tunakaa tu kwamba sasa unakaa kusikiliza, umetega mwenyewe hapo vitu vyako unasikilizia wewe, hata huhangaiki. Muda mwingine dini inakutaka uwajibike, sio kukaa uwajibikiwe. La, kuna vitu unaweza ukakaa ukawajibikiwa na vikawa vipo sawa tu, lakini kuna vingine ni juhudi zako wewe kama wewe binafsia, kwa nafsi yako uwajibike, ufanye, ufuatilie, ili kujitoa kwenye matatizo na kujipeleka kwenye kheri ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupangia. Ahbabi Rasulillah, maandalizi ya maswahaba kwa kujipanga na Ramadhani ni mengi mno, na ilikuwa hawakuwa na jambo moja wala mawili, walikuwa na mambo mengi, hasa ibada hizi wakizifanya. Haya yote wanajipanga. Ikiwa hawa ni maswahaba wa Mtume, wameishi na Mtume kwa kumuona, ikiwa hawa ni wafuasi wa Mtume kama vile mimi na wewe, wanawajibika. Kuwa mfuasi wa yule unayemfuata sio hapa mdomoni, inatakikaniwe uwe unamfuata biafaali, kwa vitendo. Sasa kama tunamfuata Mtume, basi tujitolee dhati dhati kikweli kweli, tujifunge masombo sawa sawa kuwajibika na kila ambacho kwamba Mtume anatutaka mimi na wewe tukifanye, na miongoni mwavyo ni kujitoa muhanga kwenye ibada, ni kujitoa muhanga kwenye ibada. Na ibada usikomeke na faradhi, bali jitahidi hata zile za suna tena sana, kwa sababu haujui ni kipi ambacho kwamba kitakuokoa. Kuna kutakabaliwa na kuna kutotakabaliwa. Maswahaba kama tulivyosema hapo awali, walikuwa wana dua wakiziomba kwa muda wa miezi 6 kabla ya Ramadhani, Mwenyezi Mungu awafikishe. Wanamuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu awafikishe hiyo Ramadhani huku inakokuja awafikishe. Kisha wakishamaliza Ramadhani tena wana muda wa miezi 6 wanamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awatakabalie saumu zao na dua zao na ibada zao, kwa sababu kule kutakabaliwa ibada hapo si jukumu la kwako, ni jukumu la Mwenyezi Mungu. Na wewe ni mwanadamu, kuna baadhi ya mambo ambayo kwamba yanafanyika sio mazuri, mengine tunajua ila tuna ignore, mengine hatujui, tunatakiwa tujue, yakiwemo mambo mengi. Mfano, utakuta kwamba mtu katoka kule kwenye kutawadha na kuja mbio, imamu kafunga swala. Alipofunga swala ni muda wake wa kurukuu, alipofika pale maamuma Allahu akbar, akaenda mbio. Hili kosa, kwa sababu katika nguzo za swala kuna kitu kinaitwa atumaanina, utulivu. Hutaki makini, funga swala, chukua kama dakika zako 30, sekunde 30, kidogo umepata ule atumaanina, kisha ndio uwe. Lakini hapo umetoka kwenye njia. Sasa haya ni mambo ambayo kwamba tunayafanya ima kwa kujua au kwa kutojua. Tunatakiwa tuinue mikono kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie dua, na huu mwezi unaokuja basi fanya hiyo kazi ndugu yangu, umuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Chochote chenye uzito kwako Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi. Chochote unachokifanya cha kiibada Mwenyezi Mwenyezi Mungu akutakabalie, na baada ya kuisha ibada Mwenyezi Mungu pia aendelee kukudumisha. Ni kinyume cha leo Ramadhani kesho kutwa tunaianza. Tufanyeni upelelezi kwa pamoja sote. Mwanzo wa Ramadhani tutaona misikiti imefurika yote, hakuna mahala pa kukaa. Lakini kadri Ramadhani inavyokwenda ndivyo namna watu wanavyoyeyuka, wanakwenda. Unajiuliza maswali, hawa watu wanakwenda wapi? Kwani Mungu yupo mwanzo mwanzo wa Ramadhani ama yuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Baada ya Ramadhani kuisha Mungu hayupo tena? La. Ni kwa sababu tumeibeba ibada ya funga kama sehemu ya matatizo kwetu. Hatujaibeba kama sehemu ya ibada kwetu, tunaibeba kama sehemu ya uzito kwetu. Na ndio maana kadri siku zinavyokwenda ndio tunafurahia, yani zinaisha, zinakwenda. Tuepukane na uzito huu mara. Tukiwa na fikra hizi, ndugu zanguni, tumuombeni Allah atuondolee fikra kama hizi, tuwe na fikra za kudumu na ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata baada ya kuisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, iwe udumu na jambo lolote ambalo kwamba umelianzisha kwa nafsi yako, kwa umakini wako, kwa mpango wako wewe mwenyewe, hasa Mwenyezi Mungu akajalia kheri kati yako wewe na huko unakokwenda. Ahbabi Rasulillah, mpaka hapa nitakoma. Ya kukumbushana ni mengi, lakini tutajaribu kuchunga muda na wakati tuweze na kuwajibikia na mengine. Sema assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi ja'ala siyama junnah wa sababa mawsulan ila aljanna wa riyadan linnufus almutma'inna wa lijamihati an-nufus 'anna wa ja'ala idraka hadha ash-shahr ni'ma min Allahi wa ayyu minna wa arshadana ila khairi tariqatin wa aqwam sunnah fadlan min Allahi wa minna wa salatan wa salamun ala sayyidina Muhammad khair hadhihi al-umma salatan tadumu alayhi wa ala sahabatihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi ila yawm al-qiyamah. Amma ba'd, faya ayuha an-nas, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ahuthukum wa iyaya ala ta'ati Allahi wa ta'ati rasulih fi kulli waqtin la'allakum tuflihun. Ayuha almuslimun, istiqbalu as-sahabati li shahri Ramadan kana mithaliyan fihi tawjihat wa ahammu al-i'tibarat ma yalzamna akhadha masalikihim. Wa qad jaa riwayatun kathiratun allati tasifu halatahum khilala shahri siyam wa iqbalahum lihadha ash-shahr al-mubarak. Wa qad kana an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam yubashiruhum biqudumi shahri Ramadan wa kana yaqulu lahum ataakum Ramadan shahrun mubarakun farada Allahu azza wa jalla alaykum siyamahu tuftahu fihi abwabu as-samai wa tughlaqu fihi abwabu al-jahim wa tughlabu fihi maradatu al-shayatin lillahi fihi laylatun khairun min alfi shahr man hurima khairaha faqad hurima, rawahu Abu Huraira. Wa kana sahabatun yas'una liqada'i siyami min Ramadan sabiqin wa yasta'iduna li shahri al-qadim bitaqdim al-a'mal la ala annahum yabda'una mulazamatan al-ibadat bal hum yastaziduna ma kanu yaf'aluna min al-khairat. Wa ala hadha kana as-sahabatu yaltamisuna ad-du'a min Allah limuddati 6 ashhur liyuballighahum Allah shahr Ramadan, thumma yad'una limuddati 6 ashhur ukhra liyataqabbala Allah siyamahum wa ta'atahum, wa kanu yatajawajjahuna bi'adhiya mukhtalifa. Fallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun. Fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu lana bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wal jami'il muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim ala nabiy rahma wa shafi'il umma adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma, khususan minhum dhawil asli al ariq amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, wa ala az-zahid al-awwab an-natiq bil hikmati was-sawab أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن ذي نورين والبرهان أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى أصحاب رسول الله أجمعين رضوان الله عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم وأموات. ربنا إنك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى وعلا وعز وجل وأتم أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.